Wanaitaka DSM aka Dar es Salaam, jiji lenye joto kali utazani vile Sudan, manispaa tano jumla na mitaa kibao na watu ni kibao, stoshe pia wana dili zao, mgambo mtaa wa Kongo hadi Shimoni Kariakoo, machinga wana shida tifu lake so kidogo, kila kitu pesa, kila kitu do, wabishi mpaka posta wanaokota makopo na VIP section, watu wana act, watu kwenye motion, mtani tupeane respect, kila binti sister do, kila boy a brother man, utoa simu smart mwendo kasi tuwaone, weekend M City unuye tachoka mbaya, unazunguka unui chochote, hiyo ni tabia mbaya. Karibu Dar es Salaam, ulikuja kwa fuso loli, na kama ulikuja wengine walikuja na airplane.
Naitwa Ramadhani Ali Alawi ambaye aliniambia nafanana na Jay Z. Mara ya kwanza, unajua mimi nilivyokuwa shule ya msingi nilikuwa wanafunzi nadhani nilikuwa niko la sita nadhani. Kwa hiyo nilipofika la sita, kwa hiyo wale wanafunzi wa darasa la saba hususan watoto wa kike ndio walikuwa wananiita Jay Z, lakini mimi nilikuwa sijui nini maana Jay Z kipindi wao wananiita Jay Z. Kwa hiyo siku ambayo nilikuja kugundua nini maana Jay Z ilikuwa nadhani 2003. Yeah, nadhani nilikuwa nimerudi home. Nilipofika home nikamkuta sister yangu amenanili amekaa kwenye TV anaangalia TV. Kwa hiyo akaniambia, akaniandalia chakula nini fresh, akaniambia, tukawa tunapiga story, then baada ya muda ikapigwa video ya Jay Z inaitwa ile Excuse Me What, yeah. Kwa hiyo ilivyopigwa sasa, wakati mimi sina ili wala lile, naendelea kupiga msosi, sasa yeye akawa anashangaa, akasema bwana, akaniambia bwana Ramo, ese umefanana sana na huyu jamaa. Sasa kuangalia pale akasema, yeye akaniambia umefanana sana na huyu jamaa anaitwa Jay Z. Sasa mimi ikabidi sasa ndio ile nikakumbuka kwamba shule wananiita Jay Z. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa nikae sasa karibu nisogee kwamba yani ile maana Jay Z sasa ndo yani ndo nikafunguka pale, kumbe wale wananiita Jay Z ni kwa sababu hii. Kwa hiyo nilivyosogea sasa kumwangalia yule jamaa vizuri, aise, naongea ukweli yani siku hiyo kidogo mimi nilichukia kidogo, kwa sababu kama unaona ile video ya jamaa kama wanamzoom hivi. Kwa hiyo mimi niliona yani kwa sababu mimi nilivyokuwa naitwa na wale watoto wa kike, yani asilimia kubwa nilikuwa nahisi kwamba labda naitwa kwa sababu ni HB and some boy, yani ndio nilikuwa nahisi ndio maana wananipenda wananiita hivyo. Kwa hiyo nikaja kugundua sasa kumbe wao wananiita kwa sababu nafanana na Jay Z. Kwa hiyo nilichukia sana siku hiyo, nadhani kile chakula nilikirusha kwenye TV. Alafu nikawa nimemind sana. Then sasa ilipofika kesho yake nahisi lile lilikuwa kosa ambalo nilifanya, kwa sababu ndio ikawa sasa ni kila kona, ni kila sehemu naitwa Jay Z, Jay Z, kila nakoenda. Nilichukia kwa sababu mimi nilikuwa nahisi kwamba wananiita Jay Z kwa sababu mimi ni handsome boy labda, yani nilikuwa nahisi labda wananipenda yani hivyo. Sasa nilivyomwona, kama ushaona ile video wanaita close up, yani wanamzoom, yani unajua yani mtu anakuzoom ile unaonekana kama wewe una sura kubwa sana unajua. Kwa hiyo hiko ndo ambacho nilichukia, kwa sababu nilikuwa kipindi hiko sasa simuelewi Jay Z nini, unajua vitu kama hivyo. Ya sasa nikawa kila nakopita, yani nahisi pale kama nilikosea, yani kila nakopita sasa ikawa Jay Z, Jay Z, Jay Z, Jay Z. Nadhani tena kwa sababu ile siku hiyo nadhani ilikuwa niliumia sana nilivyoambiwa hivyo. Kwa hiyo hii juzi kati nilikuwa nimekaa huko, akaja jamaa kuniulizia, akasema, akaanza kuita Jiga Jiga niita. Kwa hiyo bi mkubwa akatoka akaniambia, mimi nilimwambia wewe unijui, yani hujui jina langu halisi unaita Jiga. Kwa sasa bi mkubwa alipotoka akaniambia oya unaitwa kule. Kwa hiyo nilipoenda nikaa na koloma. Bi mkubwa akaniambia hili jina unakumbuka? Akanikumbusha lile tukio ambalo mimi nishawahi kufanya kwamba nilikuwa nachukiaga kuitwa vile. Toka mimi niko shule ya msingi nilikuwa na ile spirit ya muziki, kwa sababu nilikuwa mfano hata tukiwa tunaenda shuleni hivi nilikuwa nawatanguliza wenzangu mbele, mimi nabaki nyuma. So nilikuwa kama na rap rap hivi, ushaona. Kwa hiyo nadhani ilianzia kitambo sana.
Pengine labda watu ndio hicho kitu ambacho wanaweza kwa mtazamo wao wengine unakuwa kama uko tofauti, kwa sababu wao wanahisi labda mimi nimeanza kurap baada ya kuitwa Jigga au baada ya kuona nafananishwa na Jay Z, lakini nimeanza kurap yani muda, yani kitambo sana, yani kabla mimi sijajua hivyo. Na then hata nilivyokuwa nikienda katika hustling za muziki, nikienda studio kuomba rebo, labda nikiambiwa chana, jamaa nikishachana ananiambia hivi, unafanana na Jay Z, unachana kama Jay Z. Nikisema basi Jay Z atakuwa kwa sababu nilikuwa sijamfuatilia jamaa, nikasema basi Jay Z atakuwa anachana kama mimi. Wa mtu anacheka, anafurahi, anaona kama kituko fulani hivi, ushaona. Lakini watu walikuwa bado hawaamini kwamba mimi nilikuwa bado sikumsikiliza Jay Z na nikawa na rap na kuwa na sound kama Jay Z. Nilifanya ngoma nyingi ambazo nyingi ziliishia studio kwa kipindi hiko, kwa sababu tunajua ilikuwa bado game gumu. Ngoma ambayo kidogo ilitaka labda kufika katika sehemu fulani hivi ni ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Do You Remember, ambayo hiyo nilifanyaga na Messi zamani sana. Kwa hiyo lakini pia hata video yake pia haikuwahi, lakini nilishoot lakini haikuwahi kufanikiwa. Naweza nikasema baada ya After School Bash kidogo nilikuwa mkubwa kidogo. So kidogo nilikuwa mkubwa sana kwa sababu kwanza kitu ambacho kilikuwa kinanistaajabisha, kwanza Wakenya walikuwa wengi wananipigia simu afu wakirap mistari ambayo nilikuwa na nimerap kwenye ile After School Bash. Kwa hiyo hicho ni kitu kwanza kilini surprise mimi kama mimi, nikasema da bwana, kumbe yani mtu ananipigia so ana rap verse yangu yote, ushaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifanya nijione kwamba nimepiga hatua fulani hivi, nimetoka sehemu fulani nimeenda sehemu fulani. So deals ziko nyingi ambazo nilikuwa nimezipata, kama kuna baadhi ya kampuni Kenya, so wanataka kama kuna vitu fulani tunaviset, nadhani vikiwa tayari nadhani nitaviweka wazi. Baada ya After School Bash pia mimi nilipata management ambayo inaitwa Stafeli. Hiyo ni management ambayo yani kibongo kwa ambayo ndo kama inanisimamia. Then labda navotoka labda naenda kwenye interview, naenda kwenye show, so wao wanakuwa wanajua huyu jamaa anatakiwa awe vipi ili aweze kufanikisha vitu ambavyo anavifanya. So mikakati mingi zaidi kuhusu hiyo Stafeli nitakuja pia nitaielezea. Hizo ni nyingi sana nilipataga nyuma.
Unajisikiaje?
Nilijisikia, sikujisikia vibaya kwa sababu nilihisi hawaelewi nini wanachokiongea. Yaani mimi niliona wao hawajui, yaani mtu hajui nini anaongea. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anaongea tu bwana acha kumuiga Jay Z, lakini yeye mimi hanijui. Yaani unajua ukikaa na mimi unaweza ukasema ah, huyu jamaa anamcopy Jay Z. Yaani unaweza uka baadhi ya vitu ukapata, lakini so hujawahi kukaa na mimi, hatujawahi hata kukutana studio, so ukaandika hizo comment. Kwa hiyo mimi nachukulia tu kwamba mtu anaongea kitu ambacho yeye hakielewi. Kwa hiyo yani bado nakuwa niko good. Pengine anahisi huyu fake, labda wengi wanahisi labda huyu fake kwa sababu huyu itakuwa jamaa alijiona kafanana na Jay Z, basi akaamua tu rap nini na nini na nini na nini, ushaona. Lakini nahisi kwamba wanaongea kitu ambacho hawaelewi nini wanaongea. Nishatamani kwa sababu mimi nimetamani natamani kukutana naye kwa sababu jamaa iko amefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo nadhani nikikutana naye na ile na jinsi tunavyofanana, nadhani labda roho yangu ingelizika zaidi. Nadhani mwezi huu nilikuwa nataka niachie, kuna track ambayo, kuna project ambayo nilikuwa nataka niachie, lakini sababu tulisha shoot kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimemiss. Kwa hiyo nikampa nafasi Yule director ambaye amefanya hiyo video ili tuweze kurekebisha vile vitu ambavyo vimemiss kwenye video, then tukiachia tuachie full. Kwa hiyo then sasa hivi nikasema ili sasa kipindi yeye anarekebisha makosa ambayo yamejitokeza katika ile video, hapa niachie kuna remix ambayo nilikuwa nimefanya ya Kalolelo ya Q-Boy Msafi. Kwa hiyo sasa nikaona kwa sababu ni ngoma fulani ambayo yani ilikuwa inaongelewa sana, kwa hiyo nikaona bora niiachie. Hiyo historia yake kidogo ilikuwa kama historia yake kidogo ni kubwa fulani hivi, kwa sababu wao walitoa tangazo fulani hivi, yeye na Mr. T-Touch, kuwa wanahitaji nanili, wanahitaji watu wafanye cover, lakini nahisi wao walilenga sana sana kwenye watu wa kuimba wafanye cover ile ya ngoma yao. Then walitoa kuna opportunity ambazo zilikuwepo pale, kama mtu atapata recording label pale ya kurekodi kwa Mr. T-Touch. So mimi nilikuwa nimekaa kwenye TV, so nikaona ile ngoma, so nikamsikiliza jamaa alivyoimba, nikaona kama amefanya kitu fulani hivi cha tofauti. Kwa hiyo sasa nilivyoona amefanya kitu cha tofauti, nikatamani ile beat. Kwa hiyo so ikabidi nimcheki, kuna make ile ngoma wamefanya watu wawili, kuna yeye T-Touch na producer mwingine anaitwa Monster. Kwa hiyo nilichokifanya wakati wanaongea nilisikia yule Monster anakaa maeneo ya madukani, mimi nakaa Kumekucha. Kwa hiyo nikaona kwamba huyu jamaa kumbe anakaa madukani, acha nimfuate pale madukani. So nilipofika madukani ndo kwenye hiyo studio ya ambayo yeye alianza kufanya huyo mshikaji ambaye anaitwa Monster, huyo producer. So nikamwambia bana inakuwaje shwari? Nikamwambia bana mimi niliona hiki na hiki hiki na hiki. Kwa hiyo nilitaka beat na chorus ya jamaa unigeie. Jamaa akacheka akaniambia kwamba hiyo itakuwa ngumu sana kugaia. Nikamwambia basi so naomba tu uniwekee, kwa sababu hapa si ni studio, naomba uniwekee beat na chorus, alafu mimi ni rap mistari yangu humo, alafu then kama itakuwa iko poa tutajua tunafanyaje, lakini kama itakuwa iko poa so utafuta. Kwa hiyo nilivyo rap pale, jamaa akaniambia ngoja nimsikilizishe Q alafu kesho nitakutafuta. Kwa hiyo kesho jamaa kweli alinipigia simu akaniambia sasa bwana Q amependa kitu ambacho umekifanya kwenye ngoma. So nikamwambia inakuwaje? Akaniambia wewe unafikiriaje? Nikamwambia ngoja nije studio sikize. Kweli nilipofika nikaja nikasikiliza pale na Q. Q akaniambia bwana umefikiria kufanya nini? Nikamwambia nataka ni shoot. Akaniambia basi kama unataka kushoot mimi nitachangia 80% nitachangia ni kwenye hiyo video ambayo utakuwa unataka kushoot. Nikamwambia basi itakuwa poa bro. Sasa nikashangaa kwa sababu ilikuwa ni kitu kigumu, lakini nikashangaa tena brother ni kwamba ameelewa hadi anataka kuchangia ile video ambayo mimi nataka nifanye kwenye ule wimbo, kwa sababu mimi nilichukulia ule wimbo ni kitu fulani kikubwa. Ingawa mimi ni msanii wa hip hop, lakini niliona yani ni kitu fulani hivi kikubwa nikikifanya. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo basi so kaingia location nikaa nimeshoot hiyo Kalolelo remix na tumeshoot na director Mimzi. Kwa hiyo yeye alichangia kweli vitu vingi kwenye mpando wa mavazi, kwenye vitu vingi sana amechangia. Watanzania pia mimi ningependa kuambia wawe serious na vitu vyao. Kwa hiyo unaona inaweza kawa kweli nimefanana na Jay Z alafu wakachukulia easy tu. Yaani wewe ni kitu chako alafu hauko serious nacho. Kwa hiyo ni vizuri wakawa serious na kitu chao, then wakasupport pia sehemu ambako support inatakiwa support, basi wa support, lakini isiwe ile jamaa anafanana na Jay Z, anafanana na Jay Z, ushaona akachukulia kawaida. So kwamba talent iliyopo sio ile ya kubahatisha, ni full talent.